Jana mabingwa wa Afrika Kusini Mamelodi Sundowns walimuaga nyota wao baada ya kuwatumikia kwa miaka 4, ambapo Masandawana walieleza kufurahia kipindi alichodumu ndani ya chama lao na kumtakia kila lenye heri katika safari yake ya soka. Huyu si mwingine bali ni Neo Maema, fundi anayeiongoza Afrika ya Kusini katika michuano ya CHAN 2024 inayoendelea kati ya ushirikiano wa mataifa matatu Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, ambapo tayari ameshaifungia nchi yake bao moja matata, jambo ambalo linabaki kuwa historia kwake na nchi yake katika michuano hii ya CHAN. Lakini kilicho wazi ni kwamba hakuna siri tena kwamba Simba itamtambulisha tu kiungo huyo mshambuliaji baada ya mabosi wa Msimbazi kumpandia ndege ili kuwahi dirisha la usajili la Kafu. Usajili wa nyota huyo Msauzi ulikuwa haujakamilika kabla ilivyokuwa inaripotiwa, lakini kuna akili moja ya maana ambayo mabosi wa Simba walifanya kuamua kutuma mtu Afrika Kusini ili kuweka mambo sawa kabla ya kufungwa kwa dirisha hilo la usajili. Kama ulikuwa hufahamu ni kwamba jana Ijumaa Agasti 15 ilikuwa ni mwisho wa klabu inayotaka kumfanyia uhamisho mchezaji kufanya hivyo. Na hapa ndipo Simba katika kuhakikisha inaiwahi huduma ya Maema kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu unaokuja ikamsafirisha ofisa mtendaji mkuu Zubeda Sakuru hadi Afrika Kusini. Dili hilo la Maema lilikamilika juzi usiku baada ya vikao vya siku mbili kati ya Sakuru na mabosi wa Mamelodi Sundowns, ambao mapema jana asubuhi Masandawana walimuaga rasmi. Fundi huyo wa bori anaimiliki bao moja katika fainali ya CHAN zinazoendelea kule nchini Uganda. Maema aliagwa na wababe hao wa Sauzi baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa mafanikio kwa miaka 4, akiwa tayari kujiunga na Simba kwa msimu ujao wa mashindano. Mchezaji huyo ndani ya Mamelodi Sundowns ameshinda mataji 7 yakiwemo 4 ya ligi kuu Afrika Kusini, moja kombe la Nedbank na jingine la MTN 8, mbali na ubingwa wa African Football League yani AFL. Katika miaka 4 kiungo huyo akiwa na Mamelodi amecheza mechi 120 akifunga mabao 13 na kutengeneza asisti 14. Kiungo huyo atajiunga na Simba mara baada ya kumalizika kwa fainali za CHAN akiwa tayari ameshafunga bao moja katika kikosi cha Afrika Kusini ambacho ndiyo nahodha wake, ambacho yeye ndiyo nahodha. Maema ni chaguo la kocha Fadlu Davids ambaye amependekeza usajili wake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu ujao.